Haya, twende mama.
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako. Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Mwamba, mwamba, mwamba.
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Mwamba, mwamba, mwamba,
Mwamba, Yesu mwamba, acha nitangaze sifa zako.
Kama si mkono wako,
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Kama si rehema zako,
Kama si rehema zako, rehema zako, ningekuwa wapi?
Kama si mkono wako,
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Kama si mkono wako,
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Yesu, Kama si upendo wako,
Kama si upendo wako, upendo wako, ningekuwa wapi?
Kama si upendo wako,
Kama si upendo wako, upendo wako, ningekuwa wapi?
Umenitende,
Umenitendea, umenitendea, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umenitende,
Umenitendea, umenitendea, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umenitende,
Umenitendea, umenitendea, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umeniinua,
Umeniinua, umeniinua, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umeniinua,
Umeniinua, umeniinua, umeniweka mahali pa juu.
Kama si mkono wako,
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Kama si mkono wako,
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
Kama si upendo wako,
Kama si upendo wako, upendo wako, ningekuwa wapi?
Kama si upendo wako,
Kama si upendo wako, upendo wako, ningekuwa wapi?
Kama si rehema zako,
Kama si rehema zako, rehema zako, ningekuwa wapi?
Umenitenda,
Umenitendea, umenitendea, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umenitende,
Umenitendea, umenitendea, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umeniinua,
Umeniinua, umeniinua, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umeniinua,
Umeniinua, umeniinua, umeniweka mahali pa juu.
Yesu, Wapi vigelegele kwa Yesu? Ametutendea siku ya leo, kama si mkono wake. 1 2 twende. 1 2 twende. Vigelegele kwa Yesu. Kama si mkono wako,
Kama si mkono wako, mkono wako, Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa.
Kama si upendo wako,
Kama si upendo wako, upendo wako, ningekuwa.
Kama si upendo wako,
Kama si upendo wako, upendo wako, ningekuwa.
Umenitendea,
Umenitendea, umenitendea, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umenitendea,
Umenitendea, umenitendea, umeniweka mahali pa juu.
umeniweka, Umeniinua,
Umeniinua, umeniinua,
umeniweka mahali pa juu. Amen. Umenitendea, umeniweka mahali pa juu. Asante Yesu. Tunaweza tukampigia Bwana Yesu makofi. Amen.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambao amenipa kupitia mtumishi wake mchana wa leo. Naamini kwamba umeendelea kubarikiwa tangu mwanzo. The book of Jeremiah chapter 51. Jeremiah 51. I want to start with verse 1. Biblia inasema, Bwana asema hivi, angalia, nitaamsha juu ya Babeli na juu yao wakaao Lebo-Kamai upepo uharibuo. 51 English inasema, this is what the Lord says, see, I will stir up the spirit of a destroyer against Babylon and the people of Lebo-Kamai. Verse 20, verse 20, let's go to verse 20. The same book. Biblia inasema hivi, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampandaye. Na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Na kwa wewe nitawavunja vunja mwanamume na mwanamke. Na kwa wewe nitawavunja vunja mzee na mtoto. Na kwa wewe nitawavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke. Na kwa wewe nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake. Na kwa wewe nitamvunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe. Na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. 20, just one verse kwa English inasema hivi, thou art my battle axe and the weapon of war. For with thee will I break in pieces the nations, and with thee will I destroy kingdoms. Nataka nihubiri ujumbe kuuawa kwa silaha, the murder of a weapon, kuuawa kwa silaha ya vita. Sasa Biblia inasema nitainua kinyume na Babeli, Babylon, nitamuinulia upepo unaoharibu, a destroyer. A destroyer. Mungu alikuwa na intention ya kuinua kitu kitakachoharibu ufalme wa Babylon. He had an intention. Alikusudia, nitainua silaha inayoharibu, inayofika, inayofagia, inayovunja vunja. That's what God is saying. Sasa verse 20 anatuambia you are Anazungumza hapa na mtu binafsi. Akasema wewe ni silaha yangu ya vita. You are my weapon of war. You are my battle axe. Anasema kwa kutumia wewe nitavunja vunja mataifa. Utatisha. So kwa Mungu sisi si watu tu. You are not just a person. You are a weapon. Kiswahili inasema wewe ni rungu langu. Wamasai wanatembeaga na rungu zao. They walk with their rungus, a club. Ile upanga ya Kimasai huwa wanaiweka, wanatembea nayo kila mahali. Sasa unaweza imagine Mungu anasema wewe ni rungu langu, amekuweka huku. Akitaka kupiga kitu anachomoa, alafu anagonga nacho. That's what God is saying. You are my battle axe. Kwa kutumia wewe ninatiisha mataifa, kwa kutumia wewe natiisha falme, kwa kutumia wewe natiisha vita vyote. So hauko tu mtu wa kawaida kuwekwa na Mungu hapa duniani ama kuokolewa. God did not waste resource kuokoa mtu. He saved you because in his hands he has a weapon. When God wants to destroy any agenda of Satan, atafuti, ako nayo. Ni kuchomoa na kuua, kuchomoa na kuharibu. Mungu akiwa na mission, agenda zake, he just lifts a man, anainua chombo, anainua silaha, anainua nuclear weapon. Kuna aina tofauti za silaha tunazijua duniani, nuclear weapon. Kuna magrenade, kuna magari za vita, armed cars, kuna ndege za kivita. Hizo silaha zote ziko duniani, zinatumika kwa ajili ya vita. The same kwa ufalme wa Mungu. Mungu ako na kila aina ya silaha za vita. When he want to accomplish a mission, Mungu hakuji huku duniani akitembea, akifanya vitu. He just pick a man, alafu anamtumia kuvunja vunja, kubomoa, kusambaratisha, kufyeka. Chochote Mungu anachotaka kiharibiwe, he has a weapon. He says, you are my battle axe. Shoka si kitu cha kucheza nayo. But he says, you are my battle axe. You are my battle axe. But my message is, the weapons of war has been destroyed. The murder of the weapon of war. Silaha ya vita imeuawa. It's a challenge we have. It is a challenge we have. When God wanted to destroy Pharaoh, Mungu alipotaka kuua Farao, akaona wamenyanyasa watu wake sana. Mungu akasema nitatumia silaha za aina gani kumaliza Farao? What kind of weapon? In a supernatural encounter, Mungu anamtokea Musa jangwani. Kwa mwali wa moto anamtokea. Anawasha moto ndani ya nafsi ya Musa. Anawasha moto kwa akili za Musa. Anamwambia nakurudisha Misri. Niliona ulikuwa na moto Misri, ukaua Misri, but naachilia moto tena ndani yako. He put fire in the spirit of Moses. When God wants to accomplish an agenda, he put fire inside a man. You become supernatural. You sense things moving. Una sense area. Unasikia sasa I can. When God wants to accomplish a mission, he releases fire. Akasema Moses, the burning bush, Hiyo fire iko ndani yako. I'm sending you to Egypt. Na kutuma na mapigo 10, enda upige Farao. Najua kule kuna uganga, kuna uchawi, kuna kila aina ya majini, lakini nakutuma, nimeweka moto. There is fire. A burning fire is in your spirit. There is fire in your soul. A real encounter of God with a man doesn't leave a man ordinary. Kukutana kwa mtu wa kawaida na Mungu haimuachi mwanadamu vile vile. No. Mtu ile anakuwa ni macho, macho yake ni moto, masikio yake ni moto, unatoa moshi. Wewe ndio ujielewi, ukipita hivi mapepo sinaona moshi tupu. A lot of smoke. You are not an ordinary weapon. Unabeba moto. You carry fire. You carry the fire of the Most High to accomplish agenda of God. But the devil is succeeding to kill the fire. What is the problem we have? The devil is killing the fire. He's killing the fire of God in people's life. Hatuna moto. We don't react. Hatukasiriki. We are so much relaxed and okay. Hakuna mtu ana react. Usense useme the devil is like he's at work. I'm going to operate in a different dimension. Ni kama ibilisi anakuja kwa ango fulani, ni kama namuona, I must rise. We are so much relaxed. The fire is not there. We have lost the fire of God in our lives. That fire is becoming almost impossible. Mungu apate kitu aseme natuma, enda ufyeke, enda ufagie, enda ubomoe, enda ufanye njia kwa bahari ya Shamu. Inakuwa almost impossible because there is no fire in our spirits. Mungu akaachilia moto kwa Musa, akasema Farao nimeapa nitamwangamiza, nitamwonyesha kuna Mungu. There is God in heaven. I want to show a man there is still God. So I'm sending you as my weapon. Na kutuma kama rungu yangu Musa. Enda kwa Farao. I want you to discipline a man. Nataka udiscipline taifa ya watu. God sent a man. He did not come as God. He used a man. Put fire, put weapons, put missile and say, I sent you. Go. That's what God is doing. And it must come to a time where the church must react and say, enough is enough. I'm waking up. I'm becoming a weapon. I'm going to be used by God. I'm going to destroy every agenda of Satan. Unless ufike hapo, unless we reach it whereby we react, we become angry, we become zealous for God, nothing will change. Nothing will change. Nothing will change. Siku za Ahabu, a demon called Jezebel entered the kingdom of Israel. Akatawala ufalme wa Israeli, akamiliki, akaambukiza watu zinaa, ukahaba, akachafua taifa la Mungu. He destroyed the people of God. He ruled with idol worship, akachafua, akatawala kwenye ufalme. Then God, where can I find a man? He went to Elijah, the Tishbite. Akasema, Elijah, amuka. He put fire inside Elijah. Akasema, enough is enough. I still have weapons. Bado niko na silaha na hiki chombo nitakitumia. Nitaharibu ufalme wa Jezebel. A weapon. A weapon of war. A fire burnt in the life of Elijah. I sent you among the Israelites.
A man who did not have history. Wanasema tu Elijah the Tishbite, hata historia hana, haijulikani babake nani, mamake ni nani. But God said, I see fire, na mimi nataka nikuambukize moto wangu. And go to Israel with this fire. Lazima miungu yote isujudu. Every idol worship in Israel must acknowledge there is a God. Every idol worship in the territory must acknowledge there is God in heaven. Every powers in the area must acknowledge there is God in heaven. Fire. God put fire in a man. Fire burnt in a man. Fire burned. Hasira. Akafanyaje? Akawasha, akatengeneza madhabahu, akaita Mungu wa mbingu na nchi. And then God answered by fire. Akasema it's not enough. One day evangelism ya Elijah, one day evangelism ya Elijah inabadilisha taifa lote. All the people went back to God. Akasemaje? Nikamatieni mabali. Capture for me the prophets of Baal. Capture for me the prophet of Asherah. Nikamatieni. Fire. Fire. Nasema hivi, lazima ukasirike. You must become angry. You must be revoked. Lazima uchemke. Lazima uhisi moto inachemka. Useme enough is enough. The way the devil is behaving in the world currently is abnormal. Useme imetosha. It is enough. What we are seeing in the world today, what the devil is doing, it is enough. But you must be angry. Lazima uchemke. Lazima Mungu aone moto kwa mtu, aseme wewe ninakuongezea moto. I'm giving you extra fire. You are not going to be ordinary among men. You will be carrying a different flame of fire. A different flame of fire. Upepo unaoharibu. Biblia inasema I will bring a destroyer, a wind that destroys. Wewe ukuwe upepo unaoharibu. Mungu aseme nitafute wapi upepo wa kufyeka hii takataka ipeleke. Mungu anasema nitafute wapi chombo kitakachobeba hizi takataka ibebe. Akasema natuma upepo kwa Wababeli. I'm sending a wind that destroys among the Babylons. The fire, the fire of God, the fire of God. And it is missing. Kama kuna kitu tuna imekosekana, is that fire. It is that fire. Mimi najua when we come to church, hatukuji church kupokea moto. We come to church, niende nikasikize ile muziki leo wataimba, let's go there. I want to hear ile song leo wako nayo ni gani? Tukikuwa tunakutana hapa watu moto, moto kutoka huko, moto hadi hapa. Fire. People who are seeking fire of God. The church could not be where it is today. There is fire that is missing in the people of God. There is a fire that is missing in the people of God. Kuna moto unakosekana. There is fire missing in the people of God. Mi nakumbuka tukikua, when we were growing in high school, there was so much fire. Church hukujua ni mahali pengine pa kitu fulani pa entertainment. We knew the church to be a place of fire. Ukienda church unaenda ukiwa serious, very serious person. Unawaka moto. You burn with fire in the service. Tukiwa high school, watoto walikuwa wanafurika maombi, moto inashuka, fire flow supernaturally, extraordinary movement of God. Tumekuwa na mchezo. We are jokers. We joke. And we prevent the will of God from happening on the earth because you are the person. Hakuna mtu mwingine Mungu anasubiri abebe moto. It is you. But you have quenched the fire. The fire is missing.
People who used to be fiery, no longer fiery. The devil has knew the weakness. If I kill the fire, if I kill that fire, if I kill that fire, that reaction. Watoto wa Mungu wana react. If I kill it, I succeeded. And he has surely succeeded to kill fire. Tumekuwa maposa, tumekuwa watu wamepoa. Calm, cool people. Mara nyingi when I entered into prayer, wakati naomba sana, vitu vina react, zinakuwa mbaya zaidi. Instead of things going to be better, zinakuwa worse. And I saw, not one time, nime experience many times. Every time I rise the fire, vitu vinaenda worse. And that is the problem now. Watu wanainuka, vitu vinainuka, then you go down. Because there is a reaction. Kuna watu maisha yenu ni raha tupu because you don't pray. You don't ever involve God in your affairs. So the devil is also friendly. That's mine. That's my person, my friend. Because as long as there is no fire, you are a friend of the devil now. You are not an enemy of the devil. The devil fears fire. When he sees fire, akiona moto katikati ya mji, mapepo siko Nairobi sinaona kuna moto Kimana. What is happening? Let's go. Sinainuka. A battalion of demons sina rush. But if the children of God carry fire, if the whole church carries fire, the devil will not have a breathing space. Hapumui. Hapumui. Mnamkosesha pumzi. Anajaribu kupumua katikati yenu. Hawezi pumua. The fire of God prevents him. But he's breathing. The news of the devil are becoming higher, alarming, more than the news of God. Tutaongea leo kuhusu manabii wa uongo sana kuliko manabii wa Mungu. Tutaongea sana kuhusu miujiza ya manabii ya uongo kuliko miujiza ya kimungu. What is the devil doing? Anatuchezea akili. He's playing with the church of Christ. Taking the glory, taking the fire. Whereas God has said, you are my battle axe. I have no option. Ni wewe natumia. Ni wewe natumia kuvunja. Ni wewe natumia kuua. Ni wewe natumia kuharibu. And the devil says otherwise. The devil is saying otherwise. Nafundisha watoto wa high school, but I was trying to compare because I read a lot, especially kiroho huwa nasoma sana watu, climate ya watu. A generation today, the fire of God is not there. I teach students. We pray with them. If I compare the fire they carry and the fire we used to carry in our high school time, asikaribiani. Sitaki nisifie siku hizo, but I want to speak the truth here. Nijaribu nione kama nitakusaidia. The fire is missing in the young generation of today. And the fire is not starting to diminish now. Haianzi kwao. Wale wa mama na wazee mko hapa, wengi wao moto imeshuka. Fire is not at home. So who will continue the fire now? Because what we know most, kile kitu tunajua ni movie mpya zenye zinatokelezea, zenye zinaonyeshwa kwa Star Times, kwa kwenye mnabeba hizi dish kubwa. That is what we know most. So there is no room for God to put on the fire because it is being killed by the devil. Shetani amepata means ya kuua kile cha kiungu kilicho ndani ya watoto wa Mungu.
Is succeeding. The devil is influencing the entertainment industry at a very high rate. Kutubeba, kuwashika. Wanamuziki wa dunia wanazindua miziki kalikali kuliko miziki ya kimungu. So unajaribika. We listen to worldly music more than godly music because siko na message. Hata umesikia message ya muziki wa kanisa? It's not there. Hii muziki ina make sense kuliko ile ya kanisa ya sasa. Entertainment industry, the devil is influencing so much. Uliza wanafunzi vitu kuhusu current situation, current world, watakuambia a lot. They tell you movie kalikali ni ABCD. Moto sana. Most of them, a lot of lesbianism activities zinaonyeshwa. No wonder tuko na lesbianism around, homosexuals around. You can't watch a lesbianism movie continuously, homosexuals, hizo vitu zote, and then we expect to be safe. Tumekuwa influenced. Entertainment industry, the devil is having a mission, an agenda. Aingize agenda zake ndani. The fire dies. Moto inakufa, moto inauawa, uhai wa kiungu ndani ya watu inanyonywa, tunakauka. So we have a generation whereby faith of God is not in people. Waambie waombe. Wataomba dakika mbili, anaiona katikati ya maombi. Then you wonder, I punish this student. Any punishment, I punish him. 10 minutes, 2 minutes, the student has yawned. And then you can't just rush and condemn such students. There is a problem down. There's a problem, I don't know, up going down or down going up. There is a problem somewhere. Check your homes. What is more? Movie. Wameweka movie, wamejanjaruka, wana translate na Kiswahili. Zinaua time yako, zinaua ile roho ya Mungu, zinaua moto wa Mungu ndani ya watu. So we are murdered. The weapon is being murdered by the devil. What the devil is succeeding to do is killing the weapon. Killing the devil. Research. You will know what I'm saying. Hata research kwa maisha yako. The fire you used to have before this entertainment came and now zinatofautiana. Moto ambao ulikuwepo kabla hatujajua hizi ma television, ma movies, ma whatever ambazo siko kwa sasa, moto ilikuwa tofauti na sasa. The church is declining. The church is losing impact. The church is losing the power. Is losing influence in the world. There is a problem. There must be a wake-up call. Watu lazima waamke. A fire must be stirred in our spirit. Kuna moto lazima uamushwe ndani mwetu. If something different has to happen, a fire must be stirred in our spirit. Cities zimetulia. I have observed, nimeobserve mji huu wenye tuko. I have observed it for time and time and time again. And my conclusion came the same. Around mahali tunaishi nimeona makanisa inachipuka sana zenye moto, moto wa kiungu. Morning glory every single day. Mkesha every Friday. I tell you, come now into that territory. Kumenyamazwa kote. From Monday to Saturday. Kumenyamazwa. And then we think, tunasema tu, kanisa tunaendelea poa, tunaendelea, tuko moto, fiery. What are you saying? Do you know what fire is? Unaelewa moto ni nini?
There are forces. There is a way the devil is killing whatever is of God in the region, in territories. And God is saying, where will I find a battle axe? Where will I find? Where will I find a battle axe? I remember even this church. I remember this church when we were there down. There was too much fire. Too much fire. Unaomba kwa ibada, ukimaliza utoki, unabaki, you remain. The fire is not aishi. Lakini mmekuwa warembo wengi wenye pesa, but no fire. Ni urembo mko nayo. Shape poa. But fire not there. I'm not condemning anybody, but I want you to see what is happening. Fire. Ulikuwa unatoka hivi kwa ibada unasikia utembee kwa street za Kimana, uachilie moto kwa manyumba za watu because the fire was too much. Alafu kwa sababu sasa tuko na jengo rembo hivi tunasema tunaendelea. We are, what are you saying? A battle axe. A battle axe that has been silenced. Tumekuwa silaha zenye tumenyamazishwa sana. The devil amejipenyeza, ametafuta mbinu, ametafuta njia, ameua vitu vya kiungu. Believe me or don't believe me, something needs to be done. There are weapons who need to wake up. There are battle axes wanahitajika washapeniwe tena. Then God awatume aseme, nataka mufunje, nataka muteketeze. Samson akakamata mbweha 300 akasifungia moto kwa mikia, alafu akasema endeni kwa mashamba ya Filisti, teketezeni, chomeni. Hivi ndio Mungu akiwa na silaha anajivunia. Anajua tu nikitaka shamba la maadui niteketeze, there is a weapon. Kuna weapon, kuna weapon, kuna weapon. Sasa mimi nikikuuliza, are you a weapon? Are you a weapon? Are you a weapon? Are you a weapon? Observe what is happening in this city. Chunguza kiroho, chunguza kiroho what is happening. The fire, the fire. Not in one church, in every church of the city, the fire is missing. The fire is not there. The fire of God is not there. The fire of God is not there. It is membership we are having. Membership. Tunajivunia nyinyi kweli, maana mko wengi watu, alafu tena mnakuja na sadaka. Tunajivunia nyinyi. But what else are you doing for the kingdom? Do we have the fire? Baada ya kutoa hiyo pesa, are you going hell? Are you going to heaven or to hell? Can God be proud of having you in his kingdom? Anasema nime waste. I'm wasting people. Can God be proud of having you? Can he? Can he be proud of you? Ama we are here to fill seat. Imagine mimi nikiona tu pastor na bambika, it's okay. Bambika kabisa. Mnabambwa na vitu asi make sense. Alafu utoke bankrupt, empty kabisa. What are we doing in the church? What are we doing? What are we building? Tuko watu wa kusukuma wachache waende mbinguni, tuwasponsor, tuwasupport, alafu sisi tubaki mchomeke. Tumecompromise a lot. We have compromised too much. Too much compromise. Ndio maana tumekuwa watu ovyo. We have become useless people. Business-minded people only.
No kingdom minded. Throughout the week uko na schedule ya kazi, hard workingness. Program ya Mungu is not in your program. Kutoka asubuhi mpaka usiku nilale. There is no timetable for God. Kwa nini shetani asifaulu kutuangamiza? Why? We say we have a very big population of Christians in the world. What are they doing? Is God sensed in the world? Is God sensed in the world? Walipoona kina Paulo, kina Petro, walisema watu wale wenye hubadilisha mataifa wako area. People who change the world. The move of God was extraordinary. What are we carrying? Voices. Sauti. Mi ni member wa JCC. Why? JCC ni jina kubwa. Ni kama mtu akisikia we ni member wa JCC atastuka. Names. For what? For what? To please each other. Nikupendeze, nikufurahishe. That is what we are carrying. And that is how the fire keeps diminishing. We are killing the fire of God. We are killing the presence of God. God is looking for a weapon. Mungu anataka watu wakinguruma hivi kwa nyumba zao. The devil anakosa breathing space. But what is the young generation learning from you, if I may ask? Wamama mko hapa, wasichana wenu wanajifunza nini kwenu? What are they learning? Urembo, beauty. My daughter, go to cosmetic. Wewe ni slay queen. Wewe ni queen, queen, queen kwangu. You are giving children to the devil. Unamtengeneza anakuwa mrembo, but an empty box. Only beauty, no life for God. No fire for God. And then you expect the future of the church to be saved? No. Una watch movie na msichana wako, then unampatia advice. Okay. Anaona ule, that one, ile nywele, ile nguo, hiyo, hiyo. Mimi napenda. Nikununulie. And then we expect the future of the church to carry God. We expect the future of God to have life. We are killing each other. We are destroying the future of the church. You people, in your homes, is there fire? Put on the fire. Mpaka watoto wako wananena lugha ya baba yao. Si wanakuja kujifunzia lugha huku kanisani. Pastor huwa anasema hivi. Let your children learn how to pray from you. Watu wakubwa mumezeekea kwa wokovu. What are you doing? Mtoto wako hana ushuhuda wa kitu chochote umechangia kwa maisha yake ya kiroho. Tuna sponsor watoto wetu, tunawapeleka shule wasome, wafaulu, wakuwe na kazi mzuri, na tuwashauri waolewe na mabwana wenye pesa. Maisha inasonga, and then we enjoy the short life here on earth. Hivyo ndio tunafanya. But the future, huyo mtoto hana completely. She is a dead, dead, dead human being. There is no fire, that person. But imagine nyinyi wote mkichangia watoto wenu muongezee moto. Unajua kanisa inajaribu kuzindua namna ya kuwasaidia mkue kiroho. Nawaambia sijui mweke ushirika za nyumbani, karibu sasa kila boma iko na ushirika. But ni ushirika wa kulazimishwa. Wewe kwa sababu ni kiongozi, lazima ufanye ushirika kwako. Ni ya kulazimishwa. Wewe mwenyewe ukisense unaona we ni ngumu, but sina option. Wa nyumbani. Kuhubiria bibi yako, watoto wako, ama kuhubiria bwana yako na watoto wako imekuwa ngumu. Mimi najua hapa wengi sana, percentage kubwa nafikiri 97% huwezi hubiria bwana yako ama hubirie bibi yako. Nafikiri hicho kina confirm kweli kenye nasema.
97. Sijasema 82%, nimesema 97% yenu mko hapa mnanitazama. Huwezi hubiria bwana yako wala huwezi hubiria mtoto wako chochote. Huwezi, unasikia aibu. Kama si aibu, naona we atanielewa na make sense. Alafu tunajidai tuko na moto. Mimi ni wa Mungu. Jesus forever. Tumekuwa na usemi, tunatengeneza maneno ya kujitengenezea maisha duniani, but empty human beings. Empty human beings. Hatuwezi blame kizazi cha kesho if there is nothing we are doing. Niko na historia moja ya mzazi shuleni. Sorry to say so. Mama anafanya kazi kwa club, analala na wanaume wa club. And then one day akakuja kutoka kazini akapata kijana wake kwa nyumba. Amelewa mama saa hiyo. Kijana akiwatch television. Sasa mama mzazi akafikiri huyu kijana wake ni mmoja wa wanaume wenye hulala na yeye kule kwenye club. Akaanza kumpapasa kijana wake. And because these boys are young, they have fire, fire in their flesh. Kijana akalala na mamake. But what do you think of the destiny of that boy? Hicho kitu kilikuwa kinamkula akili. Anasikia ajiue baadaye alipogutuka. And then we think tomorrow's church is going to be more fiery than today's church. Death has already happened long before now. Church zinazimwa na shetani kwa namna isiyo kawaida. Kanisa. Revival, mikesha zenye sisi tulikuwa nakumbuka. Nakumbuka tukiwa high school we did many mission compare na ile kanisa ingeweza kufanya. Many missions. Tukifunga shule wanafunzi tunaungana, we go for missions. Today hawa wanafunzi hakuna kitu kama hicho. Hicho moto hakuna. Na kama utawapeleka mission ni kuwalazimisha by force by fire, mnaenda mission. That's when watakubali. Na wakienda wanaenda wanapoesha moto, maana wataenda wafanye vituko vyao kwenye mission. And then we think the church has a future. Weapons. Where are the weapons of war? Where are the weapons of war? Where are the weapons of war? Mtu mmoja alienda Uingereza. Aliingia kwa farasi alafu akaenda Uingereza. Akaingia kwa duka moja, akaitisha pombe. Akaambiwa pombe haiuzwi hapa. Akatembea akapatana na duka ingine, akasema, akaomba auziwe pombe. Akaambiwa pia pombe haiuzwi hapa kwa town fulani. Sasa akalaani akasema, kwani nini mbaya na hii town yenu? Hakuna pombe. Akaambiwa miaka 100 iliyopita, 100 years ago, mtu mmoja anaitwa John Wesley alipita kwa hii town. Kutoka siku hiyo pombe imepotea kwa mtaa wote. One man, one man. Anavuta historia ya pombe kwa mtaa. Fire on a man. What can your fire do? What can your fire do? The devil is misbehaving a lot. Misbehaving. Too much. We are quiet. Tukatulia sote. We allow the devil to misbehave as much as he wants to misbehave. Wesley anakomesha pombe. He was an evangelist, a revivalist. Mtu mwenye alibeba moto.
Lakini wanasema sasa ukienda Uingereza, England ukienda saa hizi karibu hata wao wanaweka law, kanisa ipoeswe, kanisa ipoeswe. The devil succeeded, a nation that had a revival. Shetani anapoesha taifa. You know, we are relaxed as a church, but the devil is succeeding. Percentage ya Wakristo, watu halisi wenye wanaamini Mungu, several years from now, it will not be there. Na mimi na wewe tunachangia, because what are we doing to the fire that you carry? If our homes don't have fire, the devil is succeeding to kill fire in homes. So tunakuwa public, tunakuwa wepesi sana kuhubiri huku nje, but when you go, do you know, nimekuja kurealize kuhubiria mke wako na bwana yako is not easier. I have come to realize by experience. Kuhubiria mke wako kuambia nataka utulie hapa, I want to open Bible. It's not easier. Si nyepesi. Ni rahisi sana nikuje hapa niwahubirie, niwashautie. But nikifika nyumbani hivi, Bible indahubiri Sunday. If you cannot bring fire out of your wife or out of your husband, what fire are you bringing in the world? Mungu alini challenge nilipojifikiria nikaona okay. Kuna wakati nilifikiria nikasema okay. Kuna wakati I had a lot of difficulty kufanya ushirika kwangu, okay, niseme every day lazima tuombe, tuhubiri, okay. It took me. But then if I cannot bring the fire in my wife or in my husband, in my children, mpaka ni sense watoto wanaanza kunena mavitu, ajui ni nini anasema, lakini anajilazimisha. Anaona ni kama unasema vitu nzuri. If you cannot bring your fire in your family, what fire are we bringing to the rest of the world? If I cannot bring fire into my wife, what fire can I bring into your life? Is if where you work, sorry, if where you work, nobody knows anything. You know, when we carry fire, we spread the fire. Moto ukiubeba, you spread. Unakuwa mwali unawaka. Si unawaka kwa madhabahu peke yake. Ni moto unawaka nikiwa mahali popote. Nikikula hivi chakula, moto iko pale pale. Nasikia kujam. Unasikia kureact. Ukikula food. But we don't. Nasema kureact ni ushamba. Punguza, punguza hii moto, hii vitu unafanya, punguza, punguza. Tunakuwa na watu wamepoza. Lukewarm human beings. That's the problem we have. The devil is succeeding to kill families' fire. Then he succeeds to kill the fire. When the family doesn't have fire, nisikilizeni. Kama hakuna moto kwa nyumba zenu, msi expect kukuja kuamsha moto hapa. Because hapo umekuja Sunday umeamsha kamoto, kamoto, not a fire, not enough fire. And then when you go back home, kwa wiki mzima umeiua, umeua, umeua, ukabakisha hata kanafasi yenye iko negative, negative space. So tukikuja ni hiyo ka negative ndio tunapunguza Sunday. The negative ka space, we now reduce it. What future awaits us? What future awaits the church? What future? Research inasema Korea is one of the greatest growing Christian nation. South, wanasema South Korea 1955, wanasema South Korea 1955 population ya Wakristo ilikuwa 4% South Korea. Nafikiri South Korea ndio Yonggi Cho alikuwa. Around 1985 population ya Christian kukakuwa na revival kwa nchi ya Korea, wakafika 34% 1985, 34% ikakuwa Christianity. Wakasema, wakafanya tena research 2015, wakasema sasa imeshuka iko 22%. Ya kushangaza zaidi, wakasema the young generation, hao vijana wadogo, 3% peke yake ndio wana confess Christianity. Wenye amuhesabu hesabu, amuelewi hesabu. I know I didn't make any sense. Young generation, faith, imani kwa young generation, kwa kizazi hiki kinapoa. Anasema South Korea tena. Now I had one of the pastors mwenye Yonggi Cho alimwacha kwa kanisa lake, anasema the church is not growing anymore. People ni kama wametosheka, wamesha experience God enough. The church of Yonggi Cho iko na around 1 million people, but wanasema imekoma since Yonggi Cho died. Now the church is also diminishing. Ndio maana fire is not how many are we. Maana tuko watu wengi, lakini watu wengi useless, sisi wote. Maana Mungu akiangalia kwa hekalu hili lote sasa, Mungu maana anatutazama mbinguni akiangalia, what kind of people does God see? Mungu anaona watu wa aina gani hapa? Watu wenye hasira, hasira bado. Watu wenye chuki bado. Watu wenye revenge, unalipisha kisasi, unabeba mwenzako mwaka mzima hamsameheani. Kanisani uzinzi na ukahaba usio wa kawaida tunauleta. And then tuna expect fire iongezeke. Wakati unakuja kuangalia au vijana wa praise, jo, kwa nini wameolewa mapema? What we are coming to do in the church is to look for husbands and wife, kutafuta boyfriend mwenye atanisaidia boost morale ya maisha. Maisha inaisha morale, na nimeona we ni mtu mzuri, ha? Nipe morale. Tumetazamana watu hapa, but people who have different agendas, different missions. Ndio tuko hapa. Mission zetu ni tofauti. Hatukuji kwa sababu tunataka Mungu. Hatukuji kwa sababu kuna kitu Mungu tunataka afanye cha kitofauti. Watu wanaorimasaika waseme, Bwana ongeza moto, ni kama nahisi kuzimika, lakini niongezeke. Ongeza tena, ongeza tena Bwana. Kukikutana na watu wenye hisia, wenye shauku, wenye kutaka Mungu hapa, Kimana itafufuka. Na tusijidanganye kwamba tunatawala kwa mji wa Kimana. Tusijidanganye kama kanisa hili kwamba tunatawala Kimana. Kama kuna wengi wetu hapa, roho zetu na Mungu zimepishana. Tusipopona sisi wenye tuko hapa, tutaponyaje kwingineko? Tusipoponyana hapa, where are we healing? Where are we healing the world? Where are we healing the world? Kenya haiendi vizuri kiroho. Niamini ama ukose kuniamini, the Church of Kenya spiritually haiendelei vizuri. The church of this nation spiritually haiko vizuri. It's not. Nimesema kile kitu tuko nayo ni multitude.
Multitude. Na kwa sababu mnatudanganya na pesa, tunabembelezana. Ukinirushia kasadaka na kubembeleza. That's a problem we are having. Problem. The devil is looking for ways of killing the fire of God. The devil. The devil. I'm saying my mission this afternoon ni kwamba sisi ni silaha bora sana kwa Mungu. Lakini we have killed the fire. We are dead weapon that need to come back to life. Ni silaha tuliyosimika. Inakupasa uamke tena. Inakupasa. Wanasema kuna mwinjilisti alikuwa Scotland, alikuwa anaitwa John Knox. Wanasema John Knox kwa siku zake aliomba revival Scotland. Akaomba kwa moto mkubwa, akasema mpaka malkia aliyekuwa kwa ufalme wa Scotland akafukuzwa kwa nchi, akatoroshwa. Na huyo malkia alipoulizwa akasema hakuna kitu anachoogopa kama maombi ya John Knox. Anaogopa kuliko majeshi yote ikiwa imealikwa kinyume chake. Anasema maombi ya John Knox ilinikosesha amani kwa taifa lote. One man. One man. Unajua Elijah alijidai kwa Mungu akasema mimi ndio nabii peke yake Mungu nimesalia. Akasema Mungu niue, mimi nimechoka, mimi ndio nabii peke. Mungu akamwambia nyamaza. Wewe tu ndio ule nabii ambaye ako relevant. Wengine wote wamejificha. Na kile problem tuko ni kwamba una watu, kuna agenda ya shetani kufanya mbinu na hila. Angamize vitu vya kiungu, angamize watu wanaobeba moto. That's the agenda of the devil. Awafiche, tukue waoga. Shetani anatupiga na uoga, anatuogopesha mashambulizi ya giza. Because moto ni watu wachache wamekibeba. Sasa ukibeba wewe ukiwa mdogo, ukiwa wachache, maadui ni wengi, mnapigana na maadui wengi sana. The enemies are so many. I know I'm not preaching a good message, but I must preach. I must preach to you. Nikuponye wewe mzee na wewe mama. Achaneni kuleta urembo peke yake kanisani. Let us come to worship God. Let our heart be returned back to the Most High. Fufua tena kitu ambacho hakijakuwa kwa maisha yako miaka mingi. Leo hii unakuja kwa ibada unahubiria watu, lakini ukitoka we mwenyewe ni kama umepigwa, ni kama ulikuwa unapigwa na nyundo. Unahubiri, like now I have preached here. Ukitoka ile uzito iko huku, ni kama inakupiga kama nyundo. Ukitoka unachoka wiki mzima. Umelemewa, unasikia tu usingizi. Ile vitu umepigana hiyo Sunday, ufikie mtu. Too much. Lakini ingekuwa unahubiria watu wenye moto, ingekuwa nyepesi. Unasikia we mwenyewe kutimuka mbio. Unasikia hasira inawakawaka. Unasikia tu moto. Milipuko zinatokea. Lakini moto hakuna, hakuna watu wanalia. Yes, no. I remember this church used to have wamama. Hii kanisa imeikuwa na wamama wanalia sana katikati ya maombi. Leo hii vinywa vyenu zimenyamazishwa, zip. Ndio unafikiria eti uko kiroho sasa sana. No fire. No fire. No fire. Na mimi nasema mji huu ndipo tuiamshe. Lazima tujiamshe.
If this city has to resurrect spiritually, spiritual men, children of the Most High must accept to be different. Useme sinajisiki, sinajiswi na kile kiko sasa duniani, sinajiswi, siuawi. Maana si eti kwamba hakuna kitu kinataka kukuua. There is a lot of things that want to destroy you. Kuna a lot of things. Kuna wanaume, wamama mko hapa, kuna wanaume wanawataka sana. Na si huko nje, hapa hapa kanisani. Wakikuongelesha lazima mu exchange numbers. Hata wadada, wanaume mko hapa, vijana wadogo wadogo, kina Kevin. There are women here, anakutaka. Akikuongelesha lazima kuna design, there is a way they communicate, alafu akuitishe namba. Mission and agenda. So tukokuja watu hapa wenye tunatakana. Mimi nataka pastor. Unaona hiyo kala, hiyo urefu ya pastor we. Ha. So mama pastor anachukua muda mwingi sana akiombea pastor ulinzi. Moto. Fire. Fire on this husband of mine. So spiritual walk is not becoming easier. Church si mahali unaweza kuja trust mke wako ama bwana yako. Useme that is, huyo ni sister in Christ, sister in Christ. Haina haja uogope, huyo ni dada katika Bwana. Mission yetu ni maombi. We are going even prayer right now. Tunaenda maombi pamoja, tuko na maombi, tuko na maombi. With the kind of people we have today, vampire kind of human beings. Wanataka kukula nyama za watu. So the devil has succeeded to kill the church. The devil has succeeded to kill the life of God in us. It is my desire. It is my desire. Ni shauku yangu. Na mimi najua ni shauku ya mchungaji. Our pastor have tried so much. Mkubali, msikubali. Our father here and our mom here, they have tried so much. But you people, I'm giving you an invitation, an invitation. Amkeni. Patieni kanisa hewa nzuri, good climate, atmosphere. Enye sifa ikianza, maombi ikianza, kila mtu analipuka. I remember once, nafikiri niko na kumbukumbu mzuri ya kanisa letu hili. There are times we prayed na tunaomba tu peke yake, hatufanye kuhubiri, watu wanaenda. Yaani moto imehudumia kila mtu akatosheka. I have history. I study spiritual graphs venye vinakwenda. Nasemaje? Mtu muovu leo awache njia zake mbaya. Tukubalini kuwa silaha kwa mikono ya Muumba wetu. Accept to be a weapon. Accept to be a weapon. Naomba neno hili liinue moto ndani yako. Inue hasira. Inue fujo. Useme tumekasirika. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. You know, when our battles, vita vyetu zote zikielekea baba hapa na mama, they are not going to have a simple journey. Vita vyetu spiritually, vita vyote, mapepo yote yenye inastahili kupige wewe, ikimwelekea wao, they will not have a simple time. They will not have a humble time. Hardship. Ukisikia pasa wakati mwingine akijifungia pale akiomba, ni mtu mwenye anapitia uzito ya kanisa lote.
All members combined. Uzito wa kiroho. Sasa leo hii nasema kila pazia, chochote ambacho ni kizingiti cha kutuzuia kiroho kiondolewe. Jezebeli yeyote ateketezwe na moto. Chochote ambacho kiko kwa mji huu wa kiroho kiachilie kasima, kanisa lisonge mbele. There must be a rising. There must be a different fire, an awakening of fire, an awakening of fire. Nataka tusimame. I want us to proclaim fire this afternoon. I want us to proclaim fire.